Kwa viwango, na tutaendelea kusimamia hili. Kamati yangu ya usalama itakagua nyaraka zote za mradi toka siku ya kwanza kujiridhisha na mchakato wa manunuzi, ambapo tayari tumekwishaona kuna changamoto, maana mpaka majengo yanajengwa chini ya mfumo usio rasmi wa serikali. Maana serikali imeelekeza miradi yote iwe ya force account iwe ya kutumia mkandarasi mkubwa, lazima mfumo wa NeST utumike. Kwa hiyo tunachokifanya, tutaendelea kufanya ukaguzi na sasa hivi tutaelekea halmashauri kwa ajili ya majumuisho ya kazi hii na pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo tunawakaribisha.
Mkuu, labda sasa kabla hujaelekea huko, tukiwa eneo la tukio, tungependa kufahamu hasa lengo la wewe kufanya ziara na kamati ya usalama katika hospitali hii na mambo gani ambayo umeyabaini na hatua zipi kuelekea mbele.
Mambo tuliyobaini kama nilivyosema, tumebaini kwamba mradi huu unasimamiwa na chini ya kiwango na wakandarasi, lakini mambo mengine yanahitaji kuwa ni mambo ya kiuchunguzi. Hata hivyo, tutakwenda kufanya majumuisho yote ya ziara hii pamoja na masuala mengine ukumbini, kwa sababu tumeshaelekeza watumishi wote wa halmashauri tukutane nao tuzungumze hii kadhia ya usimamizi wa miradi katika manispaa yetu ya Kigoma. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo tunawakaribisha, tuendelee tukazungumze. Na tunayo miradi ambayo ipo kwenye mchakato wa kutaka utekelezaji ufanyike. Ipo miradi ambayo tayari michakato ya manunuzi imekushaanza na mingine ilikushaanza, lakini ukiangalia utakuta baadhi ya miradi ambayo michakato ya manunuzi imeanza, michakato ya manunuzi hiyo ndani yake kuna dalili ya rushwa, wizi, uzembe na kuna mambo mengi ndani yake. Nitawapeni mfano mmoja tu. Nyinyi mmepata fedha za kujenga jengo la utawala. Jengo la utawala. Fedha hizi za jengo la utawala zimepokelewa hapa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2023. Ndio zimepokelewa hizi fedha. 15 mwezi wa 8 2023. Tunazungumzia mwaka mzima fedha zipo kwenye akaunti. Ukifanya uchunguzi kwa nini fedha zipo kwenye akaunti, utakuta kuna mivutano na malumbano ya nani apewe kazi. Na atakapewa kazi yule mtu ambaye atakuwa tayari kutoa fedha nyingi nje ya utaratibu, ili wachache ambao wanaona mishahara haiwatoshi na hawana shughuli nyingine iliyo halali ya kutafuta fedha za kujikimu na kuendesha maisha yao wanufaike kwa fedha ambayo inakuja kwa ajili ya wanakigoma. Fedha ilipopokelewa hapa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2023 ilikaa muda mrefu sana kwenye akaunti mpaka tarehe 6 mwezi wa 6 mkurugenzi aliyokuwepo hapa anaondoka, Mwantumu, hakuwa ameidhinisha upatikanaji wa mkandarasi. Hakuwa ameidhinisha upatikanaji wa mkandarasi wa jengo la utawala. Lakini tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2024, mwaka huu sasa, kwa sababu mchakato wa manunuzi ulikwishaanza, walijitokeza wakandarasi watano ambao wangeweza kujenga jengo la utawala la gorofa. Na tukumbuke mkurugenzi wa wakati huu alikuwa amekwisha ondolewa, ambapo ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2024. Hakuwa mkurugenzi hapa. Mkurugenzi ndugu Kisena, baada ya kuripoti, alipokuwa anakabidhiwa ofisi aligundua kuna fedha shilingi bilioni 1 bado haijatumika, lakini mchakato wa manunuzi umeanza na tayari bila ya idhini ya Mwantumu, bila ya idhini ya Kisena, tayari baadhi yenu ambao wanahusika na mchakato waliingia kwenye mfumo Na wakatoa barua ya tunuku au tuzo ya kumwawadi mkandarasi kwa signature ya mkurugenzi aliyeondoka Mwantumu tarehe 19 mwezi wa 6. Narudia tena kama hapo sijaeleweka. Wakati mkurugenzi ambaye alikuwepo akiwa amekwishaondoka na Kisena anachukua ofisi tarehe 19 bila ya idhini ya Kisena, bila ya idhini ya Mwantumu, afisa TEHAMA akaingia kwenye mfumo na kuprint barua ya kwenda kwa mkandarasi Kiunga Limited, Tanzania Limited, ya kumwambia kwamba yeye ndio anapaswa kuwa mkandarasi wa mradi huu, kwa kuingia kwenye mfumo na kufoji kutoa barua ya tunuku kwa signature ya Mwantumu tarehe 19 mwezi wa 6. Lakini mkurugenzi wakati anakwenda kufunga mizigo alitoa maelekezo. Alitoa maelekezo ya wazi kwa watumishi, na mimi nimpongeze sana mkurugenzi kwa hatua hiyo. Alisema pamoja na kwamba mkandarasi mmempata, hebu fungeni safari, nendeni mkajiridhishe na mkandarasi huyo. Kwa hiyo afisa utumishi aliagizwa, afisa mipango, mhandisi wa halmashauri na afisa manunuzi aliyekuwepo wakati huo, nendeni kajiridhisheni kama huyu mkandarasi kweli anafaa. Mkurugenzi akasafiri. Alipotoa maagizo, wale watumishi wanne hawakwenda. Badala yake wakamjibu mkurugenzi kwamba mkandarasi anafaa. Mkurugenzi akaona haitoshi, akaunda timu ya wataalamu, wengine wametoka mkoani na maeneo mbalimbali, waende kujiridhisha kama mkandarasi anafaa. Timu ikaja na majibu. Moja, kampuni haina uzoefu na haijawahi kujenga jengo lolote la ghorofa mahali popote katika nchi hii isipokuwa kazi za ujenzi wa madarasa pamoja na ukarabati wa majengo. Huyu ndio mtu tuliotaka kumpa kazi ya kujenga jengo la utawala. Timu ikaja na majibu. Hakuna uthibitisho wowote uliopatikana unaoonyesha kuwa kampuni hii iliwahi kukamilisha mradi wowote kwa kuonyesha certificate of completion, kwamba cheti cha kukamilisha kazi. Timu imekikosa kwa mkandarasi. Tatu, kampuni imebainika kwamba haina wataalamu wowote wa kudumu, lakini wanapopata kazi hizo za ukarabati wa majengo ama ujenzi wa madarasa wanaazima wakandarasi pamoja na mafundi mbalimbali ili wawasaidie kufanya kazi. Nne, kampuni haikukutwa na benki guarantee. Haina fedha, lakini pia haikukutwa na benki guarantee. Lakini ukiingia kwenye mfumo wa maombi ya kazi kuna benki guarantee ambayo ni fake, na wanahusika na manunuzi wanajua. Tano, kampuni ilikutwa ina fedha balance ya shilingi 16,000. Narudia tena kama mjasikia figa, 16,000. Kampuni hiyo inataka kuja kutujengea jengo. Sita, timu imebaini kwamba mhandisi Eliazari Ndaisaba, afisa utumishi Bwana Idrisa na Umanga, afisa manunuzi Ana Mgorwa wa wakati huo waliwahi kufika kwa mzabuni kwa wakati wao bila kumwaga mkurugenzi Wakaenda sasa kutengeneza mazingira, na walipofika pale hawakusaini kitabu, lakini pia inawezekana walijiridhisha kwamba hakukuwa na kamera, inawezekana walijiridhisha. Wakaenda kwa mkandarasi ili kwenda kutengeneza naye mipango, na timu ya uchunguzi ilitumwa huko kote kwenda. Sita, pesa iliyoletwa na serikali kwa ajili ya ujenzi kwa awamu ya kwanza ilikuwa ni shilingi bilioni 1. Wakati makubaliano yao na mkandarasi huyu ambao alikwenda kufanya naye mazungumzo ilikuwa ni 1.3 bilioni. Mkataba ulioandaliwa ili mkurugenzi ausaini ulikuwa na 1.7 bilioni. Narudia tena ili nieleweke. Pesa iliyotolewa na serikali kwa awamu ya kwanza ilikuwa ni shilingi bilioni 1. Makubaliano ya hawa watu nje ya mfumo, fundi alete quotation ya bei ya bilioni 1.3. Mkurugenzi wetu mgeni akaletewa mkataba wa bilioni 1.7. Ndio maana nimesema hebu twende misikitini na makanisani ili tuogope kutenda dhambi. Uamuzi baada ya kadhia hiyo yote. Moja, kwa kuwa kampuni hii haina sifa, mchakato wa kumpata mzabuni uanze upya kwa kuzingatia vigezo vyote, na kampuni hii isipewe kazi mahali popote katika wilaya ya Kigoma. Mchakato uanze upya na kampuni hii sitaki kuiona mahali popote kwenye wilaya ya Kigoma. Mbili, mkurugenzi wa manispaa Bwana Kisena, pamoja na kazi kubwa aliyofanya ya kujiridhisha, lakini kwa mamlaka aliyonayo kama mkuu wa watumishi wote, anaelekezwa kutumia mamlaka aliyonayo ili watumishi wafuatayo: afisa utumishi Bwana Idrisa Naumanga, afisa manunuzi wa wakati huo Bi Ana Magorwa, afisa anayeshughulikia TEHAMA Bwana Haji Umari, na huyu ndio aliingia kwenye mfumo na kufoji saini ya mkurugenzi aliyekuwa ameondolewa, pamoja na mhandisi wa manispaa Bwana Eliazari Ndaisaba. Wapishe uchunguzi wa vyombo vya uchunguzi, ikibainika kuwa hatia wanayo, basi hatua zitachukuliwa haraka kwa maslahi ya umma na serikali yetu. Kwa kufanya mipango ya kutaka kuisababishia serikali hasara kubwa kwa kukiuka utaratibu kwa makusudi. Tatu, ninaelekeza kamanda wa TAKUKURU wa wilaya ya Kigoma kwa kushirikiana na kamanda wa polisi wa wilaya ya Kigoma wafanye uchunguzi na kuchukua hatua haraka kuanzia sasa dhidi ya watumishi hao, na yeyote yule ambaye atakuwa kwenye hiyo channel, mpaka huyo aliyekuwa na saini mikataba ya kumletea mkurugenzi naye pia achunguzwe kama alifanya hivyo kwa bahati mbaya au makusudi. Na nne, uchunguzi kwenye miradi mingine unaendelea. Tutafanya hivi na tutaendelea kufanya hivi na tutaendelea kuchukua hatua mpaka pale kila mmoja atakapotii mamlaka na kufuata utaratibu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na huo ndio uamuzi wa serikali.